Karibu Dodoma.
Shukrani sana. Kwa Dodoma sasa hivi una kochi timu gani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi na timu ya Bunge, Bunge Staff ndo timu ambayo ninaikochi sasa hivi. Vile vile na klabu Dom Queens kama unavyoona nembo hapa. T-shirt hii Dom Queens ni klabu ambayo tuko nayo, tumeianzisha wenyewe kwa kushirikiana na ndugu yangu Huseni. Kwa ni timu ambazo tuko nazo sasa hivi kwa ajili ya kuhakikisha tunaendeleza mchezo wetu wa netiboli.
Coach Hussein, mambo vipi?
Poa mzee, vipi?
Umesema mko na Dom Queen lakini naamini mtakuwa mna timu nyingine ya taasisi ambayo unafanya coaching. Timu gani?
Ya, niko na PCCB, I mean TAKUKURU. Ya, ndo niko nao. Na pia tuna klabu yetu ya Dom Queens ambayo tulianzisha kwa ajili ya watumishi wote na sio watumishi wa timu yoyote ile.
Nyie mmeaminiwa vipi hadi mkapewa timu ya Bunge ambayo ni timu kubwa? Yaani uliaminika vipi hadi ukapewa timu kama ile?
Ya, mimi nadhani kitu cha kwanza ni kujituma. Huu mchezo ndio unachezwa na wanawake. Natoka nyuma, hata mimi mwenyewe mwanzo nilikuwa najua ni mchezo wa wanawake. Lakini baadaye na mimi huu uwanja wangu hapa Jamhuri hapa nilianza kujifunza netiboli hapa mwaka 2018. Nimeanza kujifunza netiboli kufikia 2021 nikaijua na mimi netiboli vyema, ndo mwanzo wangu sasa wa kuipenda netiboli kwa sana. Hata mashindano kujua kwamba wanaume tunacheza, nikaenda hadi Super League kucheza. Baada ya hapo sasa ndipo nikaanza kuingia kwenye coaching. Kwa hiyo nilianza coaching kwa timu za mipango staff wao, nimeenda taratibu nimefundisha CRDB, nimeenda nimefundisha GST, kwa taratibu hadi kufikia wakati Bunge wakaniamini, kwa sababu muda mwingi nilikuwa niko nao hapa, nafanya nao mazoezi hapa, nacheza nao, nawaelekeza vitu. Kwa hiyo nadhani kupitia vitu kama vile pale waliona kwamba huyu mtu anaweza akatufaa, nikakabidhiwa timu yao.
Kwako Coach Hussein, ni safari ipi ambayo ulipitia hadi kufikia hatua ya kuaminiwa na timu ya taasisi kama TAKUKURU wewe?
Kwanza mimi mpaka nafika Dodoma ni safari ndefu, kwa sababu nilikuwa makazi yangu yako Dar es Salaam, na pia netball nilianza kama mchezaji na sikuwa najua kama mvulana anaweza akacheza netball. Oh, lakini bahati nzuri haya masuala ya majogging nilikuwa Ubungo Kibangu kota kule, tukawa kuna jogging, wamama wanacheza cheza na sisi tukawa tunaenda kurukaruka. Mwisho wa siku tukaanzisha timu ambayo inaitwa Smart Boys. Smart Boys ilianza 2017, 2018 tukacheza East Africa. 2019, 20 tukaingia kwenye ligi tukawa tunacheza. 2019 nilianza coaching yangu ambapo nilianza chuo cha NIT wanafunzi ni kwa kujitolea tu, lakini mwisho wa siku baada ya kutoka pale nikaona kwamba coaching kumbe inalipa. Ikanibidi 2021 ikabidi niingie coaching rasmi, na hapo ndipo nikaanza kuwa na nikawa na Moi, nikawa na DIT. Nilipotoka DIT nikawa na timu ya maji. Baada ya hapo sasa nikabidi niitwe Dodoma na timu ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kuja huku sasa ndo nikapata connection kubwa. Kwa hata makazi yangu kwa sasa muda sio mrefu nahisi naweza nikahamishia Dodoma, kwa sababu netball Dodoma mimi inanilipa. Napata timu nyingi tofauti na Dar. Dar tayari nishaachia kila kitu, sina timu hata moja. Ila sasa hivi niko Dodoma na tukaanzisha hiyo klabu ya Dom Queens ambayo kutoka ni vigumu kwa sababu ni ina manufaa makubwa sana na ina faida, na netball naifanya kama biashara. Kwa hiyo kitu kikifanya kama biashara lazima utajua misingi ya biashara, faida yake na hasara yake. Kwa hiyo mpaka nafika TAKUKURU, I mean nimepita sehemu ambazo na nimeonekana na nimefanya vitu vizuri na profile ambayo inaonekana vizuri, na ndio maana nikafika hapa nilipo.
Mpaka sasa hivi ni taratibu zipi ambazo mmeziweka kwa mtu ambaye anataka kujiunga na Dom Queen, na hili wazo lilitokana na nini hasa mkaamua mwanzishe klabu ya Dom Queen?
Ya, tukianzia kwenye wazo tuliona kwa kupitia hizi taasisi mbalimbali tunazozifundisha, tuliona kwamba wachezaji wengi wakishamaliza mashindano wanarudi wanaanza kuendelea na taratibu za maofisini, na ofisi nyingine wanakuja kuwapa watu ruhusa wiki moja, wiki mbili kabla ya mashindano.
Kwa hiyo taasisi nyingi zinakuwa zina wachezaji ambao wanaenda kwenye mashindano wanakuwa kama bado ni beginners. Kwa hiyo pale tukapata wazo, tukaona kwamba tukitengeneza utaratibu, tukaweka utaratibu kwamba kila siku sisi tuwe tunaendelea na mazoezi, means kwamba itawasaidia taasisi nyingi sana na watu wengi sana kuupenda mchezo na kwenda kufanya ushindani sana kwenye mashindano haya ya serikali, ya taasisi za serikali. Ukiangalia hata sasa hivi ndani ya hii miaka, mwaka wa jana, mwaka huu, ukiangalia mashindano mengi sana yanakuwa na mwamko mkubwa sana, watu wanakuwa na competition. Sababu ni nini? Asilimia kubwa sana ya wachezaji wengi tuko nao hapa, kwa sababu kama Dodoma asilimia kubwa sana, naweza nikasema asilimia 90 ya wachezaji watu wanapatikana pale Dom Queens, kwa sababu hadi sasa Dom Queens kama Dom Queens kuna wachezaji 100 na plus. Kwa hiyo sasa 100 plus au tunazungumzia wanatoka taasisi tofauti tofauti. Kwa hiyo ukija kwenda kwenye zile taasisi zao, lazima wataleta matokeo chanya kwa sababu wanafanya mazoezi pasipo kupumzika. Tukirudi kwenye swala la utaratibu ukoje, taratibu zipo kwa sababu sehemu yoyote lazima kuwe na utaratibu ili kusiwe na mwingiliano holela holela, kwa sababu kila mmoja anaweza akaja pale. Kuna utaratibu ambao upo, kuna viingilio vipo, unaweza ukaonana na viongozi wakakupa utaratibu kwamba kuna kiingilio hiki, na vile vile kuna ada ambazo zipo tumeziweka, kwa sababu sisi hii ni kazi na ni biashara kwetu. Kwa lazima tuweke kiwango cha ada ili pia impe hamasa yule mwanafunzi anayekuja kujifunza, isiwe kwamba tu anakuja kama kupoteza muda au anaumia kwamba natoa ada, lazima niende nikatumikie ile ada yangu ili nipate kitu ambacho nakitaka.
Coach Mafuru kasema mna zaidi ya wachezaji 100 na mko wa coach wawili. Changamoto zipi mnazipata mnapo kwenye mahudhurio? Au mahudhurio yao sio mazuri, yani yanapishana. Unaweza kukuta labda wiki hii wamefika labda 30, wiki ijayo, na ukijumlisha sasa ndio unapata ile 100. Au ikoje hapo kama wakiwa wengi na nyie mkiwa coach wawili peke yake?
Jambo la kwanza, kwanza elewa watu gani unaowafundisha. Amini asilimia 90 ni watumishi. Na mtumishi huwezi ukamhendo kama vile unavyotaka wewe kwamba njoo usipokuja sijui nini. Hapana. Kwa hiyo kwa kuwa kuna utaratibu upo wa mahudhurio au na ile malipo, sawa, tunafanya biashara. Usiangalie sana biashara ukasahau kuwapatia watu kile kitu wanachokihitaji. Kwanza kwenye wanapokuja labda watu 30, sisi tunaanza nao hao, hata kama wakija wawili, si mradi tufike eneo la tukio. Na wakiwa kuna kipindi mashindano yanapokaribia, mashindano fulani, huwa ni kweli hiyo idadi ya watu 100 wanafika. Na wanapofika watu 100, ina maana sasa huwa na sisi tunachukua angalau vijana ambao wanaoanza kujifunza, au wale tuliowafundisha sisi, au wale ndugu zetu ambao tumewafundisha sisi, tunaambia bwana, nem njooni huku. Kwa hiyo kuna kitengo bwana, saidia hichi kitu hapa, saidia kitu hapa, kuwa na watu hawa, kuwa na watu hawa. Tunawagawa kwa mafungu hayo. Sio kwamba sisi wawili, sisi kama sisi. Tunakaribisha coaches wote ambao kama anahitaji ushirikiano mzuri, sisi kwetu tuko free. Kwa sababu tunahitaji tutengeneze kitu kizuri. Kwa hiyo unapotengeneza kitu kizuri, kuna kulemewa pia. Kwa hiyo unahitaji maana kocha fulani leo njoo bwana hapa utusaidie kitu fulani hivi na hivi na hivi. Au kwa msiku kwa kipindi hichi wiki mbili hizi karibu, usihofu la nini, karibu basi. Tunashirikiana kwa design hiyo na tunatengeneza watu wachezaji kwa design hiyo.
Ushirikiano wanaowapa makochi wa kike na huo huo na pia mnapewa nyie makochi wa kiume kwa mkoa wa Dodoma.
Kikubwa tunashukuru sana kwenye uongozi, kwenye swala la uongozi Chanedo, maana tangia tunaanza safari zetu, safari ya coaching mkoa huu, moja ya support kubwa sana tunayoipata ni kutoka kwenye chama cha netball. Ushirikiano ni mkubwa sana. Yaani sidhani kama ushirikiano wanaopewa coaches wa kike ni tofauti na sisi tunaopewa, kwa sababu wote nadhani ni watoto wa mama moja. Kwa wote tunapewa ushirikiano the same, na vile vile na sisi kama timu yetu tuna jambo lolote tunahitaji msaada kutoka kwenye chama, lazima tuwafikie, na tunapopiga simu kwa wakati wowote huwa hawasiti kutukimbilia. Kwa Kwa ni msaada mkubwa sana wanaotupatia, na sisi tunashukuru, tuna imani msaada huu utaendelea na sisi tutahakikisha kwamba tunafikisha netball kule ndoto za viongozi wetu zinapoenda.
Bwana, wewe ulianzia Dar, sasa hivi uko Dodoma. Sisemi ufanye kulinganisha Dar es Salaam na Dodoma, lakini nataka tu utuelezee kwa ambao labda wanapatikana Dar es Salaam wanaweza pia wakajifunza kwamba kuna vitu Dodoma vinafanyika vya kitofauti ambavyo ni vizuri katika kukuza mchezo wa netball na mkoa mwingine wakajifunza, au mkoa wa Dar es Salaam kuna vitu vizuri ambavyo uliviona ukavichukua ukavileta huku ambavyo unaona vinafanya pia vizuri. Ni vitu gani ambavyo watu wa mikoa mingine wanaweza wakajifunza? Kwa sababu nimeona mmeanzisha timu ambayo ina watu zaidi ya 100, maana yake mnazidi kukuza mchezo. Lakini huenda kuna vitu vingine ambavyo hatujavisikia kutoka kwako, kwa watu wa mikoa mingine wakajifunza pia kutoka kwenu, wakahakikisha kwamba mchezo wa netball unazidi kwenda juu.
Kwanza, jambo la kwanza kama nilivyoongea mwanzo, kuna kitu ukikifanya kama ndo kazi yako, akili tu itakuja ya kupangilia kitu fulani, nini nifanye nini nisifanye. Kwa sababu sisi tuliamua kufanya netball tufanye biashara. Kwa Dar es Salaam kitu ili wazo, I mean kwa Dar es Salaam kuna baadhi ya viwanja niliona na nikaona hii mimi naweza nikaitumia kama ni biashara. Ukienda kama pale JK, ukienda kama UDSM, na sasa hivi kuna sehemu wanakuja ambao ndo pale na mimi ni uwanja ambao nilikuwa nautumia. Ila sasa idea ya niliyoichukua ni zaidi ni pale uwanja wa Tanroad. JK watu wengi wanaenda pale, wanaenda wengi na makocha sijui ni sasa ule mwingine nikasema mbona hichi kitu kama kikiwa ni organization nzuri ukapata sehemu unaweza ukafanya biashara. UDSM na kwenyewe ukiangalia watumishi wengi wanaenda kule, timu nyingi, watu wengi, watu wa watumishi sio watumishi wanaenda pale. Nikasema hii kitu mbona kama ukipata sehemu unaweza ukafanya biashara. Tanroad na kwenyewe pale watu wanaenda wengi hivyo hivyo kwa ajili ya maandalizi ya tournament tofauti tofauti. Kuna Washimuta, kuna Washimiwi, kuna Shimisemita. Kwa hiyo mimi wazo haya na ndugu yangu kiukweli mimi ina maana kule kule nilipokuwa ndo nilikochukulia hayo mawazo, nikaja huku bahati nzuri nikapata sehemu ya kufanyia hicho kitu kwamba uwanja, nikapata support pia ya chama. Kwa hiyo mimi nashauri mikoa mingine, kuna watu waweza kuwa wana maeneo na wanafanya, ila hawafanyi kama biashara, wanafanya tu like hivyo kwamba watu wanakuja tu, bwana tunachagua tu leo hivi leo hivi, lakini hata kama mko makocha watatu wanne, hata kama mko sita, lakini mkijiwekea nyinyi wenyewe system yenu nzuri, mtajipatia kipato sana sana bila kuleta ile migongano ya makocha wanafanya hivi, makocha wanaomba sijui hela nauli, sijui makocha sijui kuepuka hayo maneno maneno, ni bora kitu kiwe wazi, yani ni open. Unapoenda uwanja fulani kuna taratibu hizi, taratibu hizi, taratibu hizi. Kwa hiyo tukifuata hizo taratibu, naamini netball kwanza itafika mbali na tutaepuka yale maneno madogo madogo, kashifa zile ndogo ndogo ambazo huwa zinatokea kwa sisi makocha. Ni mbaya sana, mtu unakuta kocha, mtu unaambiwa kocha anaomba nauli, kocha ni kitu kibaya sana katika career ya coaching.
Sasa hili swali nataka nipate mawazo ya kila mmoja. Kwa Coach Hussein pamoja na Coach Mafuru. Naanza na Coach Mafuru. Kumekuwa na, of course sio wote ambao wanakuwa wanazungumza mawazo kama hayo wanapokuwa wanaona coaches wa kiume wanaibukia sana na mnakuja kwa kasi. Na mlivyozungumzia hapa mnakuwa ni mawazo ambayo ni chanya yenye lengo la kuhakikisha kwamba mnaendeleza mchezo wa netball kwa lengo zuri. Lakini tunakumbuka huu ni mchezo mama kwa wanawake. Tuseme ni mchezo ambao unatawala sana. Sisi ni kama tunafanya, lakini wao ndo kama wanashikilia mpini, si ndio?
Yes.
Ni changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakumbana nazo nyie kama makocha wa kiume mnapokuwa mnafanya coaching kwenye timu ambazo sometimes unaweza kukuta alikuwepo kocha wa kike, baadaye labda hatuwezi kujua sisi sababu, labda akatolewa then ukaingia wewe coach wa kiume. Sio kama unanipata?
Nakuelewa, nakuelewa.
Sasa ni changamoto hizo ambazo mnazipata, mtapewa ushirikiano, wataelewa kwamba wewe umeingia kama coach, au unaweza kawa watu wakapata mawazo tofauti kwa sababu yeye alikuwa ni wa kike, sasa amewekwa kocha wa kiume.
Yeah, changamoto zipo. Ila kitu cha kwanza kabisa timu kama hizi hapa, of course tangia tumeanza hii hususan generation yetu, ukiangalia coaches wengi wa kiume sana Ni makamo yetu sisi. Kwa hiyo ina maana vijana tupo wengi sana kwenye mchezo huu. Tumeingia kama vile kwa wakati mmoja, wengi wetu sisi kwa wakati mmoja. Lakini kitu kikubwa, kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha tunaendelea kuonekana kwamba tuna uwezo, moja ni misingi yako wewe mwenyewe. Kocha kama kocha, kila kocha ana misingi yake. Lazima hilo ulitambue kama kocha. Anaweza akawepo kocha wa kike, anaweka misingi yake kama kocha. Sawa? Wakati anaondoka yule aliacha misingi yake kwenye ile timu. Kwa wakati unaikabidhiwa ile timu moja kwa moja, huwezi ukasema sasa mimi naenda na msingi. Lazima uangalie na kubadilisha taratibu ili wale wote waje kwenda kwenye misingi unayohitaji wewe, ili uweze kuhudumu kwenye mchezo huo. Sidhani kama wewe utakapokuwa mle ndani ya taasisi yako unayoifanyia kazi, maana ile ni taasisi na ndio ofisi yako. Ukiwa na mahusiano mabaya na watu unaowapa huduma, sidhani kama utapata chochote. Zaidi utakuwa umejaribia jina na sehemu nyingine yoyote tayari utakuwa umefunga milango, kwa sababu tabia yako itajulikana ni mbovu. Kwa hiyo vijana tunaendelea kudumu kwa sababu gani? Moja, nidhamu. Tuna nidhamu, tunaweka nidhamu kwenye shughuli zetu na tunahakikisha kwamba taasisi tunazozipewa vile vile tunaendelea kuheshimu wale waliotupatia na wachezaji tunawaheshimu, kwa sababu wale ndo wanatupa sisi ugali. Pasipo wale wachezaji, ina maana mimi siwezi kupata ile kazi pale sehemu kama ile. Yeah.
Kwa upande wako Hussein, vipi, ushakutana na changamoto yoyote? Kwa sababu wewe ni kocha wa kiume, najua umefundisha timu nyingi na huenda kuna timu ambayo alikuwepo kocha wa kike, baadaye ukapelekwa wewe kama kocha wa kiume. Ulipewa ushirikiano ambao unahisi ulipaswa kupewa au kuna changamoto ambazo unakutana nazo, na kama unakutana nazo ni namna gani ambazo wewe unadili nazo hizo changamoto kuzitengeneza ziwe fursa kwako?
Kwanza kikweli kwenye changamoto, changamoto bana, unapoenda sehemu ambayo au unapoenda sekta ambayo ni inahusu masuala ya jenda, huwa kuna changamoto kubwa sana. Sasa hivi coaches wa kiume tumekuwa ni wengi, afu ukiangalia wengi ni vijana. Na ukiangalia vijana tunasemaga damu ya ujana bado ipo. Kwa hiyo hapo ni akili na nidhamu. Nidhamu ndio itakayo kufanya ufike sehemu.